Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili, na katika siku ya leo nitajitambulisha kama ni wakili wa Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu waandishi wa habari, itakumbuka kwamba kuna kesi ambayo inaendelea Mahakama Kuu ambayo ni kesi namba 8323 ya mwaka 2025 iko mbele ya Jaji Mwanga, na itakumbuka vile vile kwamba kulikuwa kuna maombi madogo ambayo yalifunguliwa na Saidi Issa Mohamed dhidi ya Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu, ambayo ni maombi namba 89 60 ya mwaka 2025. Na itakumbuka kwamba kwa kuwa mlikuwa mnafuatilia mnamo tarehe 10 Juni mwaka huu mwaka 2025 Mahakama Kuu ilitoa amri ambayo ni amri ndogo ambazo zilitakiwa kufuatwa na wajibu maombi ambao ni Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya uamuzi ule wa maombi yale madogo, kwa maana maombi namba 8960 ya mwaka 2025, Mahakama Kuu ilitoa amri kubwa mbili. Amri kubwa mbili. Amri ya kwanza ilikuwa inasema kwamba wajibu maombi kwa maana ya Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu wazuiwe kufanya shughuli za kisiasa, au mahakama iliwazuia bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu kufanya shughuli za kisiasa. Lakini amri ya pili ilikuwa ni kwamba Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu na wafanyakazi wao na mawakala wao na watu wowote ambao watafanya kazi kwa niaba yao walizuiwa vile vile kutumia rasilimali za chama. Na tunapozungumza kwamba rasilimali za chama, tunazungumza masuala ya magari, nyumba na mali zingine ambazo kimsingi ziko chini ya bodi ya wadhamini kwa mujibu wa sheria. Mara baada ya amri hizo kutolewa, shauri la msingi likawa linaendelea na saizi mpaka saizi liko mbele ya Jaji Mwanga, bado halijaanza kusikilizwa. Sasa tumewaita hapa kuzungumza jambo kubwa moja ambalo limetokea mnamo tarehe 17 juzi mwezi huu mwaka 2025. Ni kwamba mimi na wenzangu, mawakili wenzangu Dr. Rugemeleza Nshala, Mpale Mpoki, tulipigiwa simu na karani wa Mahakama Kuu akitaka kutusevu au kutupa barua ambayo imeandikwa na naibu msajili. Na kwa upande wangu nilimtumia email na Dr. Nshala Rugemeleza vile vile alimtumia email, pamoja na senior Mpale Mpoki naye alimtumia email. Wakatutumia hiyo barua na tutawapa baada ya hii press conference. Barua hiyo ilikuwa ni barua ya tarehe 14 Julai mwaka 2025. Barua hiyo ilikuwa inakwenda kwa mawakili wa waleta maombi, kwa maana Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili ambao ni wajumbe wa bodi vile vile, na ilikuwa inatoa ufafanuzi, na sio ufafanuzi, naomba niseme ilikuwa inatoa tafsiri ya zile amri mbili ambazo nimezitamka awali: amri ya kutofanya shughuli za kisiasa, amri ya kutokutumia mali za chama. Sasa barua hiyo imeandikwa na msajili naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, na kimsingi hiyo barua haina jina la naibu msajili gani aliyeandika hiyo barua, na tunafahamu kwamba pale Mahakama Kuu kuna manaibu wasajili kama sikosei wanne, lakini imesainiwa huko mwishoni Ina neno moyo. Sasa hatujajua kwamba ndo naibu msajili aliyeandika hii barua au la, lakini barua halali. Sasa kwa kuwa barua hii ilikuwa inaenda kwa mawakili wa waleta maombi katika mashauri yote hayo mawili ambayo nimetoka kuyataja, wakatusevu na sisi, kwa maana walitupa nakala na vile vile kuna nakala kwa IGP, kulikuwa kuna nakala kwa IGP na kwa maana jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo vimetajwa kwenye hiyo barua ya hao mawakili wa waleta maombi. Sasa katika barua hiyo ya msajili ambayo ndio imetufanya tuwaite na kufahamisha umma juu ya nini kimejiri kwenye hiyo barua ya msajili. Barua ya msajili ni kwamba ilikuwa ina tafsiri amri zile kubwa mbili ambazo zilitolewa na Jaji Mwanga katika shauri dogo namba 8960 la mwaka 2025, katika maana kwamba amri ya kuzuia shughuli za kisiasa na amri ya kuzuia utumiaji wa rasilimali za chama kwa maana ya majengo, magari na mali zingine ambazo bodi ya wadhamini inamiliki, kwa maana wateja wetu sisi wanamiliki. Sasa tumewaita hapa kuongea na ninyi baada ya wateja wetu kutuambia ni lazima sasa ifike hatua tutoe ufafanuzi kwa umma nini kilichojiri kwenye hiyo barua ya naibu msajili ambayo haina jina. Barua ya naibu msajili ambayo nitawapa nakala na nafikiri mnayo, imefafanua mambo yafuatayo kwamba waliozuia kwa ujumla wake, waliozuiwa na mahakama katika zile amri mbili, waliozuiwa na mahakama katika zile amri kubwa mbili za kufanya siasa pamoja na kutumia rasilimali za chama. Ameandika kwenye hiyo barua kwamba ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwenyekiti wa Chadema Taifa, makamu mwenyekiti Zanzibar, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, katibu mkuu, naibu katibu mkuu Bara, naibu katibu mkuu Zanzibar na viongozi wengine kuanzia ngazi za mikoa, kata, almost kaandika watu kama 10 hivi kwenye hiyo barua. Kaandika watu kama 10 kwenye hiyo barua. Sasa na akatoa angalizo kwamba lengo la ufafanuzi huo ni kusaidia kueleza uamuzi wa mahakama. Sasa hoja yetu ya kuwaita hapa ni kwamba barua hiyo ya msajili ni barua yenye upotofu wa hali ya juu. Ni barua ambayo si sahihi kimaudhui na kimantiki. Ni barua ambayo ina lengo la kupotosha amri ya mahakama, ambazo zile amri mbili ambazo nimeshazitamka hapo awali, na nitazungumza ni kwa nini tunasema barua ya msajili imepotoka. Barua ya msajili ya naibu msajili imepotoka kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, msajili wa mahakama kuu au naibu msajili wa mahakama kuu hana mamlaka ya kutoa ufafanuzi au tafsiri ya hukumu au amri aliyoandika jaji kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria, narudia hapa, kwa mujibu wa sheria ni kwamba naibu msajili hana mamlaka ya kutoa ufafanuzi au kutafsiri, na naomba nitumie neno kutafsiri hukumu ya mahakama. Kisheria ni kwamba hukumu ya mahakama inajieleza yenyewe, inajieleza yenyewe na hakuna yeyote ambaye anaweza kuitafsiri. Na kwa uzoefu wangu tu mdogo wa miaka 10 sikuwahi kuona hukumu ya mahakama inatafsiriwa. Lakini kwenye jopo hili tuna mawakili seniors ambao wamefanya kazi zaidi ya miaka 30, hawajawahi kushuhudia amri ya mahakama au hukumu ya mahakama inatafsiriwa na msajili. Majukumu ya msajili yapo kwa niaba kwa mujibu wa sheria. Majukumu ya msajili yapo kwa mujibu wa sheria. Na kuna sheria inaitwa sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai sura ya 2020 na sura ya 33 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2023. Amri ya 43, amri ya 43 kanuni ya kwanza imeorodhesha shughuli za msajili ni zipi? Wajibu wa msajili wa Mahakama Kuu au naibu msajili wa Mahakama Kuu ni upi? Na katika wajibu huo, kwa mujibu wa hiyo kanuni, hakuna sehemu yoyote ambayo kanuni hizo zinasema msajili atakuwa na wajibu wa kufafanua au kutafsiri hukumu au amri ya mahakama yoyote ile. Hakuna hata sehemu moja. Lakini katika kanuni hiyo ambayo nimetoka kuitaja hapo awali ni kwamba jaji mkuu anaweza akatoa maelekezo au directions wanaita kwa msajili juu ya majukumu mengine ambayo anaweza akayafanya. Sasa kwenye barua hii ambayo imeandikwa tarehe 14 Julai 2025 kutoka kwa naibu msajili ambayo imesainiwa na mtu ambaye hatumjui lakini ni msajili, ambayo haina jina la msajili, ni kwamba hakuna sehemu yoyote inayosema kwamba amepewa maelekezo na jaji mkuu ili aweze kutafsiri hukumu au amri ya mahakama iliyotolewa na Jaji Mwanga. Sasa huo ni upotofu wa kwanza. Kwa hiyo msajili kwa mujibu wa sheria hana mamlaka ya kisheria ya kutafsiri amri au hukumu ya mahakama. Lakini jambo la pili au upotofu wa pili wa hiyo barua ambayo imetufanya tuwaite hapa leo hii na kuambia ni kwamba msajili amepotosha amri ya mahakama iliyotolewa na Jaji Mwanga. Amri ya mahakama iliyotolewa na Jaji Mwanga zilikuwa amri mbili ambazo zinajieleza zenyewe, hazihitaji ufafanuzi, hazihitaji tafsiri ya mtu yoyote yule. Amri ya kwanza ilikuwa inasema wajibu maombi wanazuiwa kufanya shughuli au wanazuiliwa kufanya shughuli za kisiasa. Wajibu maombi hao ni wawili. Mmoja anaitwa Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wa pili anaitwa Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hao ndio watu wawili pekee waliozuiliwa na mahakama kufanya shughuli za kisiasa. Hajazuiliwa mwenyekiti wa chama taifa, hajazuiliwa katibu wa kata ya Ileje, hajazuiliwa katibu wa kata yoyote ile hapa nchini, wala hajazuiliwa mwenyekiti wa tawi la chama. Aliyezuiliwa ni watu wawili tu, katibu mkuu na anafahamika ni John John Mnyika, na mwingine ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na kisheria bodi ni mtu huyo mmoja kisheria. Kwa hiyo kama walikuwa wanataka kuwazuia na watu wengine, maana yake hao waleta maombi walikuwa na jukumu la kuwaunganisha na hao watu wengine ambao wangewazuia kufanya shughuli za kisiasa. Lakini amri ya mahakama inaieleza moja kwa moja kwamba aliyezuiliwa kufanya shughuli za kisiasa sio wale ambao wako kwenye barua ya msajili. Huu ni upotoshaji. Lakini waliozuiliwa kufanya waliozuiliwa vile vile kutumia rasilimali za chama ni katibu mkuu na bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo ndio inahodhi mali za chama, na watu wengine waliozuiliwa kutumia mali za chama mojawapo ni wafanyakazi, mawakala wao, kwa maana mawakala katibu mkuu na bodi ya wadhamini, na mtu yeyote ambaye atafanya kazi kwa shughuli kwa niaba ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu, hao nao wamezuiliwa kufanya kutumia rasilimali za chama. Sasa kitendo cha msajili kuorodhesha watu 10 kwenye barua yake ni kinyume na amri ya mahakama. Tafsiri yake ni kwamba msajili au naibu msajili kwenye barua hii ametoa hukumu yake ambayo inakinzana na hukumu ya mahakama. Sasa jambo kama hili sio jambo dogo, ni jambo ambalo umma unatakiwa kufahamu kwamba msajili ameandika ufafanuzi au tafsiri ya hukumu iliyotolewa tarehe 10 Juni kinyume na sheria, na si kinyume na sheria peke yake, na kupotosha amri ilikuwa inasemaje. Hakuna sehemu yote kwenye ile hukumu kwenye ile amri ya mahakama inayosema kwamba mwenyekiti wa taifa amekatazwa kufanya shughuli za kisiasa, naibu katibu mkuu Zanzibar amekatazwa kufanya shughuli za kisiasa. Naibu katibu mkuu bara amekatazwa kufanya shughuli za kisiasa. Mwenyekiti wa mkoa wa Chadema amekatazwa kufanya shughuli za kisiasa. Hakuna sehemu yoyote kwenye hukumu. Sasa naibu msajili anakuja kuandika barua tena, anawaandikia mawakili upande wa pili kutoa ufafanuzi, kutoa tafsiri ya hukumu, mamlaka ambayo hana, na akaenda mbali zaidi kupotosha. Maana yake ni kwamba barua hii nitawapa, nafikiri mnayo, lakini nitawapa hapa. Barua hii imeandika hukumu mpya, na kama ni hukumu mpya tuashumwa na mamlaka hayo ambayo hana. Tafsiri yake ni kwamba amehukumu upande mmoja, hajawaita wateja wetu, hajamuita John John Mnyika kwa maana katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni mteja wetu, hajaita bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Amekuja kuorodhesha watu 10 ambao hawapo kwenye amri ya mahakama. Jambo hili, ndugu waandishi wa habari, ni jambo ambalo kidogo halipendezi. Kidogo halipendezi, hasa katika muhimili mkubwa wa mahakama ambao tunategemea haki iwe inaonekana ikitendeka. Sasa tumepewa maelekezo na wateja wetu kwamba tumwandikie naibu msajili wa Mahakama Kuu barua kumwambia kwamba barua yake kwenda kwa mawakili waleta maombi, kwa maana Saidi Isa Mohamed, ni barua potofu, na mamlaka hayo ya kuandika ufafanuzi au tafsiri ya amri iliyotolewa tarehe 10 Juni mbele ya Jaji Mwanga, mamlaka hayo alikuwa hana, na ameongeza maneno au mambo ambayo kimsingi yanaleta mvurugano. Tangu lini amri au hukumu ya mahakama ikatafsiriwa na msajili? Mamlaka ya msajili yako kwa mujibu wa sheria, kanuni ya 43 kanuni ndogo ya kwanza, unless kama jaji mkuu ametoa direction zingine kwa huyo msajili. Lakini angekuwa jaji mkuu ametoa hizo direction, angeandika hapa kwamba amepewa directives na jaji mkuu kuweza kutoa ufafanuzi wa amri iliyotolewa tarehe 10 Juni mwaka 2025, jambo ambalo halijafanyika kwenye barua au halipo kwenye barua. Sasa tumepewa maelekezo na wateja wetu kwa maana ya John John Mnyika na bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana mimi hapa akiwepo senior counsel au wakili mwandamizi Mpale Kaba Mpoki na Dr. Rugemeleza Nshala. Tumemwandikia barua naibu msajili wa Mahakama Kuu. Barua yenyewe hii hapa, nitawapa nakala. Ni barua tarehe 17 Julai mwaka 2025. Tumemweleza mambo mawili katika barua yetu kwamba naibu msajili hana mamlaka ya kutafsiri au kutoa tafsiri ya hukumu. Lakini hata kama angekuwa na mamlaka ya kutoa tafsiri ya hukumu, ni kwamba amepotosha katika barua yake ambayo alikuwa anawaadress mawakili wa waleta maombi. Na katika barua yetu wateja wetu wametuelekeza mambo makubwa yafuatayo kwenda kwa msajili au naibu msajili aandike hiyo barua. Ni kwamba aandike barua nyingine kuomba radhi kwa wateja wetu na kuikanusha au kuandika kwamba amekosea kutoa tafsiri ya hukumu au ya amri sole ya tarehe 10 Juni 2025 ambayo ilitolewa na Jaji Mwanga. Na ile amri inajieleza wazi kabisa, wala haina utata. Sasa kama wakili umeona kuna utata kwenye tafsiri ya mahakama, unajua njia za kutumia, lakini sio msajili akupe tafsiri ya hukumu. Hukumu huwa zinajieleza zenyewe kisheria. Kwa hiyo wateja wetu wamesema naibu msajili anatakiwa kuandika barua ya kuhakikisha kwamba anaikana ile tafsiri yake aliyotoa kwa mawakili upande wa pili, kwa maana waleta maombi, kwamba ni tafsiri potofu na hana mamlaka hayo. Lakini pili, ametoa tafsiri potofu juu ya uhalali au tafsiri potofu ya amri iliyotolewa na mahakama ya kuzuia shughuli za kisiasa na kutumia rasilimali za chama. Na asipofanya hivyo, tumeelekezwa kama mawakili kuweza kuchukua hatua za kisheria dhidi yake. Hayo ndio ambayo ndugu waandishi wa habari tumeita leo hii kuweza kuwapa ufafanuzi wa nini kimetokea. Na ndawapa nakala ya barua yetu hii hapa ambayo ilipokelewa juzi Kwa naibu msajili juu ya hayo ambayo nimetoka kuyazungumza hapo. Nimemaliza, labda kama kuna mtu mwenye swali. Naam.
Naitwa Kevin kutoka Habari Mpya.
Ndio.
Katika maelezo yako hapo, kitu ambacho umekanusha kwamba hayo maelekezo ya msajili hayapo sawa ni kwenye wigo wa waliozuiliwa, kwamba wewe unadai ni katibu mkuu pamoja na bodi ya wadhamini, sio hao wengine.
Ni sahihi.
Lakini wakati mawakili wanasoma hiyo huu ufafanuzi waliongeza kipengele kingine kwamba hao waliozuiliwa hawaruhusiwi kabisa kuongea hata na vyombo vya habari. Sasa tunataka kufahamu kutoka kwenu nyie, je, hilo nalo lipo au msajili na hilo pia amepotosha, amejielekeza vibaya?
Kufanya shughuli za siasa au kufanya shughuli za kisiasa na kuongea na vyombo vya habari ni vitu viwili tofauti. Tunafahamu wajibu wa chama cha siasa ni nini. Chama cha siasa ni mikutano ya hadhara, chama cha siasa ni vikao, lakini kuongea na vyombo vya habari sio shughuli za kisiasa. Kwa hiyo nafikiri tafsiri ambayo hao kama mawakili wamezungumza huko, hiyo ni tafsiri mbovu. Na kwa mujibu wa hukumu ya amri ya mahakama imesema kufanya shughuli za kisiasa. Shughuli za kisiasa ni vikao. Shughuli za kisiasa ni mikutano ya hadhara. Hizo ndio shughuli za kisiasa. Hakuna sehemu yote amesema kwamba usiongee na chombo cha habari. Unamzuia mtu kuongea na vyombo vya habari? Hiyo ni haki ya msingi na haitaki kuvunjwa na mtu yoyote. Kwa hiyo walipotoka. Mwenye swali? Nafikiri nimemaliza. Asanteni sana jamani.